What are the dangerous signs
Je, ni ishara zipi za dalili zipi za hatari ya mahusiano?
of relationship? Toxic relationship.
Mahusiano yenye sumu.
A dangerous or toxic relationship can affect various aspects of your life.
Madhara ya mahusiano yenye sumu yanaweza kuathiri maeneo mbalimbali ya maisha yako.
Emotionally, mentally, physically.
Kihisia, kiakili, kimwili.
Here are the keys to identify a toxic relationship.
Namna ya kugundua mahusiano yenye sumu.
Number one is control and manipulation.
Moja ni kudhibitiwa na kuendeshwa.
Control and manipulation.
Kudhibitiwa na kuendeshwa.
A person that is bad will consistently control other person's actions,
Mtu mwovu atakuwa na udhibiti katika tabia, atakuwa na udhibiti katika matendo ya mtu mwingine, maamuzi au hisia.
decisions, or feelings. If you have a friend that is controlling, that is manipulative,
Kama unaye rafiki ambaye anakudhibiti, ambaye anakulazimisha kufanya vitu fulani, kama Delila.
like Delilah, Delilah will never allow
Delila hakumruhusu kamwe
her husband to think himself.
mume wake kuweza kufikiri huru, kuwa na fikra huru.
Listen to me. This is even in marriage.
Hii vile vile kwenye ndoa, kwenye mahusiano, wakati mwingine mume au mke anaweza kuwa ni mtu anayemlazimisha mtu kuwa katika namna fulani.
In relationship, sometimes husbands or wives could be manipulative. Don't think this issue of a woman is sick.
Hii swala kama mwanamke anaumwa, ni kweli kila siku kwamba anaumwa.
It's true every day is sick. Sometimes it's manipulation
Wakati mwingine ni ujanja wa kukutega, kumkamata mume.
to catch husband. Yes, the husband is not attentive.
Anamuona mume kwamba ampi umakini.
So what do I do? I'm sick.
Nifanye nini? Naumwa.
I'm sick today. I'm sick yesterday.
Naumwa leo, naumwa jana, naumwa kesho.
I'm sick tomorrow. That is manipulation.
Hiyo ni namna ya kumkamata mtu.
Some people were hospitalized.
Daktari. Kuna watu walipolazwa hospitalini.
You check everything.
Unachunguza kila kitu, hamna ugonjwa wote, lakini mwanamke anaumwa.
You don't find anything. But the woman is sick. You give medications.
Unampa dawa, wengine unachukua dawa anaweka kwenye mto anywe.
Some of them, she hides below the pillow. She knows the husband is busy.
Anajua mume yuko na majukumu mbalimbali, kama anaumwa atakuja.
If she's sick, he will be coming. Oh, sorry, my wife. Oh.
Mke wangu pole sana.
With a gift. What do you want to eat today?
Na zawadi. Unataka kula nini?
There are some men who don't never ask their wives, where do I take you today?
Kuna wanaume hawezi kumwambia hata mke wake leo nikupeleke wapi.
If you don't do that, she will manipulate you.
Usipofanya hivyo atatengeneza mbinu.
Check someone who is controlling your feelings.
Angalia mtu ambaye anaendesha hisia zako.
Check someone who is manipulating your actions.
Angalia mtu ambaye anaamua matendo yako.
That is not good.
Huyo sio mtu mzuri.
Someone tells you, if you don't do this, I will leave you.
Mtu anakuambia usipofanya hivi nitakuacha.
Many young girls' destiny has been destroyed in the name of wedding.
Hatima za mabinti wengi zimeharibiwa katika kwamba nitakuoa.
If I don't sleep with you, I won't marry you.
Nisipolala na wewe sitakuoa.
You want to sell me mbuzi kwenye gunia.
Huwezi kuniuzia mbuzi kwenye gunia.
That is manipulation.
Huo ni mfumo wa
Any man that want to sleep with you before wedding, drop him.
mtu anayetaka kulala na wewe kabla ya ndoa, achana naye.
That one is a manipulator.
Huyo ni mtu ambaye anakudhibiti.
He has already shown you that when I marry you,
Ameshakuonyesha kwamba nitakapokuoa
I will manipulate you, I will dominate you, I will control you.
nitakutawala, nitakudhibiti, nitakuendesha ninavyotaka.
But many ladies don't read the signs.
Lakini mabinti wengi hawasomi alama za nyakati.
When they are threatened, if I don't sleep with you, I will abandon you.
Wanavotishwa kwamba nisipolala na wewe na kuacha, nitaoa mtu mwanamke mwingine.
I will marry another one. We will sleep.
Tutalala pamoja.
Our pastor doesn't see.
Mchungaji wetu haoni.
I don't need to see.
Sihitaji kuona.
Me, I'm already married.
Mimi tayari nina ndoa yangu.
Why should be here watching you?
Kwa nini kuchunguze chunguze kufuatilia?
Me, I'm watching the word.
Mimi nachunguza neno.
Don't do things to please the pastor.
Usifanye vitu kumfurahisha mchungaji.
When you are sinning, don't be afraid of me.
Unapotenda dhambi, usiniogope mimi.
Me, I can't kill you.
Mimi siwezi kukuua.
I can't bless you.
Mimi siwezi kukubariki.
There is one in heaven that sees you,
Kuna mtu aliye mbinguni anayekuona ambaye anaweza kulinda.
that can protect you. That is the one you should be afraid of.
Huyo ndio inabidi umuogope.
Manipulation.
Mbinu za kudhibiti watu, kutawala watu.
May God Deliver you from manipulators.
Mungu akukomboe na watu wanaokudhibiti.
You are doing business.
Unafanya biashara, upo ofisini, mahusiano yote, na unaona huyu mtu ni mtu anayekudhibiti.
You are in the office. Any kind of relationship. And you see this person is a manipulator. He doesn't want you to express your feelings.
Hataki mtu ueleze hisia zako kwa huyu.
He doesn't want you to go in the direction that you think it's okay.
Hataki ufuate njia ambayo unafikiri ni sahihi.
That one, you drop.
Huyo muache.
You have an employer.
Una mtu amekuajiri, akuruhusu kwenda kanisani, acha hiyo kazi.
He doesn't allow you to go to church. Drop that employment. It is better to lack money rather than to lack God.
Bora ukose fedha lakini kuliko kumkosa Mungu.
Better to be poor here and go to heaven.
Bora uwe maskini hapa na kwenda mbinguni.
Anything that separates you with the church
Chochote ambacho kinakutenga na kanisa
has separated you with your destiny.
kimekutenga na hatima yako.
Esau lost his destiny.
Esau alipoteza hatima yake kwa ajili ya mlo mmoja wa siku moja.
Single food. Why do I know I will be extremely rich?
Najuaje kwamba nitakuwa tajiri sana?
Why do I know that one day I will ride an helicopter?
Kwa nini najua kwamba siku moja nitaendesha helikopta yangu binafsi?
Because I have paid the heavy price.
Sababu nimelipa gharama ya kutosha.
Money is not a problem.
Fedha sio tatizo.
I can drop any job for God.
Naweza kuacha kazi yote kwa ajili ya Mungu.
Identifying a toxic relationship.
Kugundua mahusiano yenye sumu.
Number 2, isolation.
Ya pili ni kujitenga.
Anyone that isolates you with your people, isolate you with your church, isolate you with anything that is valuable.
Yeyote anayekutenga na watu wako, anakutenga na kanisa lako, anakutenga chochote ambacho ni cha thamani.
There are people, when they come into your life, they will separate you with your husband, separate you with your mother, separate you with your father.
Kuna watu wakianza kuhusiana na wewe wanakutenga na mume wako, anakutenga na mama yako, anakutenga na baba yako.
Listen to me, people.
Nisikilize vizuri.
Before you met that man, that man had parents.
Kabla ya kukutana na huyo mwanaume, huyo mwanaume alikuwa na wazazi.
That man had mama.
Huyo mwanaume alikuwa na mama yake.
Now, in the name of marriage, you want to separate that your husband with a mama?
Sasa kwa sababu ya ndoa unataka kumtenga mume wako na mama yake.
That is demonic.
Hiyo ni ushetani.
That is demonic.
Huo ni ushetani.
You know that mama mkwe is not good.
Unajua mama mkwe huyu sio mzuri.
It is you who is not good.
Wewe ndio mbaya.
You don't have wisdom to relate with her.
Huna hekima ya kuhusiana na huyo mama mkwe.
Without that mama mkwe, you will never have that husband.
Bila huyo mama mkwe usingekuwa na huyo mume.
Please, I should not hear my daughters in this church.
Tafadhali nisikie binti yote kwenye kanisa unapambana na mama mkwe.
You are fighting mama mkwe. Mama mkwe should be your best, best friend.
Mama mkwe anapaswa kuwa rafiki yako mkubwa.
There is certain wisdom you need to carry so that your mama mkwe will be on your side.
Kuna hekima unapaswa kuwa nayo ili mama mkwe awe upande wako,
So that your mama mkwe will sell you secrets.
ili mama mkwe akutumie siri.
My wife had to sit down with mama mkwe
Mke wangu alipaswa alikaa chini na mama mkwe ili kupokea siri ya kuishi na mimi kwa mafanikio.
to receive secrets of living with me successfully. Mama mkwe has raised me.
Mama mkwe amenitunza.
She knows my nature.
Anajua asili yangu.
She knows the fire on my inside.
Anajua moto ulioko ndani.
That this man, when you touch here, fire.
Kwamba huyu bwana ukigusa hapa moto.
Now you come. You want to change me.
Wewe unakuja unataka kunibadilisha.
I'm 40 years.
Na miaka 40.
I have built character
Nimekuja nimejenga hiyo tabia kwa miaka 40.
for 40 years. You want to change in 1 month?
Unataka kunibadilisha kwa mwezi mmoja.
Are you okay?
Wewe una akili timamu?
You are struggling with your husband because the people that should give you the secret
Unapambana na mume wako kwa sababu watu ambao wangekupa siri
to know your husband and to live with him, you have blocked.
kumjua mume wako vizuri na kuishi naye vizuri, umefunga mlango.
Now you run to church.
Sasa unakimbia kanisani.
You run to friend for prayer.
Unakimbia kwa marafiki kwa ajili ya maombi.
It won't work.
Haitafanya kazi.
There is someone here.
Kuna mtu hapa
You need to go and reconcile.
unapaswa kwenda na kutengeneza marejesho.
It is easy to live with Mama Mkwe.
Ni rahisi sana kuishi na mama mkwe.
Mama Mkwe, thank you.
Mama mkwe, asante sana.
You have given me a powerful zawadi.
Umenipa zawadi bora sana.
This, you, my husband, is the best gift you have given unto me.
Huyu mume wangu ni bora, zawadi bora umewahi kunipatia.
Mama Mkwe, receive this kitenge as a gift because of this man.
Mama mkwe, pokea hichi kitenge kama zawadi sababu ya huyu mwanaume.
Eh? Now Mama Mkwe sees that you are celebrating the who?
Sasa mama mkwe anaona kama unamsherehekea kijana wake.
His child. He will defend you.
Hata kulinda.
But anytime you go to Mama Mkwe, my husband, my husband.
Kila wakati unaenda kwa mama mkwe, mume wangu, mume wangu.
Mama Mkwe says, what is this woman doing?
Anasema huyu mwanamke anafanya nini?
This one must be a witch.
Huyu mwanamke lazima ni mchawi.
Is someone receiving healing this morning?
Kuna mtu anapokea uponyaji asubuhi ya leo.
Anyone that isolates you from God,
Yoyote anayekutenga na Mungu,
isolate you from church, isolate you from your parents, isolate you from your relatives, isolate you from your work, isolate you from commitment.
anakutenga na kanisa, anakutenga na wazazi wako, anakutenga na ndugu zako, anakutenga na kazi yako, anakutenga na majukumu yako, sio mwema.
It's not good. It's not good.
Sio mwema.
I don't relate with people who pity me.
Sihusiani na watu wanaonionea huruma.
I relate with people who tells me, you have not done anything.
Nahusiana na watu wanaoniambia hujafanya chochote,
You need to do some more.
unapaswa kufanya zaidi.
There is more to be done.
Kuna zaidi ya kufanya, zaidi ya hapa.
Break that relationship
Vunja hayo mahusiano
before that relationship breaks you.
kabla ya mahusiano hayajakuvunja wewe.
Look for people who make you happy.
Tafuta watu ambao wanaweza kufanya kuwa na furaha.
Look for people who make you to develop
Tafuta watu ambao wanaweza kufanya ukajiendeleza kiroho, kimwili, kiakili, kitaaluma, kielimu.
mentally, spiritually, and physically. Look for people who encourages you.
Tafuta watu wanaokutia moyo.
No matter what you are passing through, they tell you, you can make it.
Haijalishi unapitia nini. Wanakuambia unaweza, utafanya.
You can do it. Failure is not a final.
Kushindwa sio mwisho.
Failure is a process.
Kushindwa ni hatua.
Keep going.
Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele.
Keep doing. Keep praying. Keep fasting.
Endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kusoma,
Keep reading. Keep investing.
endelea kuwekeza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You defend that Judah.
Ukimlinda huyo Yuda, siku moja huyo Yuda atakuua.
One day, that Judah will kill you. As you go out of this service, I want you to sit down
Unapotoka kwenye ibada hii, nataka ukae chini
and ask yourself about the relationships you have.
na kujiuliza maswali kuhusiana na mahusiano ulionayo.
I'm not saying you get out of this place and you go, pastor has taught you to sit down and you wife, I think you are not good for me. I'm not talking about marital relationship.
Usiende kupindua mahubiri, wafika nyumbani nasema mchungaji ametufundisha wewe mke, kuanzia leo nafikiri wewe sio mtu sahihi kwangu. Sizungumzii mahusiano ya ndoa.
I'm not talking about marital relationship.
Sizungumzii mahusiano ya ndoa.
If your marriage has problem, I have medicine for you.
Kama ndoa yako ina shida, nina dawa kwa ajili yako.
Come.
Njoo.
I will show you the way.
Nitakuonyesha njia.
I'm talking about your concubines.
Nazungumzia maawara, makahaba.
I'm talking about those friends that are going nowhere.
Nazungumzia na marafiki ambao hawakupeleki mahali popote.
You go to church, they are not going to church.
Unaenda kanisani wao hawaendi.
You go to school, they are not going to school.
Unaenda shule wao hawaendi.
You work, they are not working.
Unafanya kazi wao hawafanyi kazi.
You are married, they are not married.
Wewe ni mtu wa ndoa, wao wapo kwenye ndoa.
You are married, you befriend people who are not married. For what?
Wewe uko ndani ya ndoa. Kwa nini unahusiana na watu ambao wako kwenye ndoa? Kwa sababu gani?
This one I'm keeping to myself.
Hii na hifadhi nyingine si ya kuachilia.
Thank you, Lord. This one has not come out.
Namshukuru Mungu hii haijatoka.
Something wanted to come out.
Kuna kitu nataka kutoka.
I've stopped it.
Nimeizuia.
Thank God.